Shukrani sana. Salamu alaikum. Sasa mmenuna? Eh? Salamu alaikum jamani. Ah, haya ndo maneno. Wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa kuzungumza nanyi, japo nyewe shule yenyewe ni kesho. Lakini ukweli ni kwamba tumekuja toka juzi, tuko mjini hapa kwa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri yenye wachezaji wazuri yamefanyika kikamilifu na tuko tayari kucheza na Simba Sports kesho.
Sawa, maswali matatu kwa mwalimu.
Naam.
Mechi yenu ya kwanza mlitoa sare
Ndio.
mechi yenu ya pili mlishinda kwenye
Ndio.
hii ni mechi yenu ya tatu mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Ilianza kwa sare mkapata ushindi, pengine labda tutarajie kitu cha namna gani hasa kuelekea mchezo unaokuja?
Kikubwa ambacho naweza kukuambia, utarajie ushindani. Tumekuja kushindana. Swala la matokeo baada ya dakika 90 kumalizika, ukinipigia nitakupa majibu. Vinginevyo mi sina taaluma ya utabiri. Naam.
Sawa, swali la pili.
Okay, coach.
Naam bwana.
Umekuwa ni kwa siku za hivi karibuni wewe umeifundisha Simba Sports na hivi kesho unategemea pia kukabiliana naye.
Ndio. Ndio.
Unaamini una uzoefu wa kutosha ili uweze kupata matokeo dhidi ya Simba?
Kesho tunacheza Namungo na Simba. Na sisi tumejiandaa kucheza na Simba kesho. Hao ya utabiri subiri baada ya dakika 90, ukiniuliza nitakupa majibu.
Sawa, swali lingine kwa mwalimu. Nimeona mama swali. Swali sawa.
Bwana. Huyu hawa Masai ni.
Sawa kocha. Asalamu alaikum tena.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, sawa.
Habari bwana? Haya.
Nashukuru Mungu.
Naam.
Sawa. Msimu uliopita michezo yenu dhidi ya Simba hamkuweza kufunga bao lolote, lakini pia mliruhusu bao 6 kwenye michezo miwili. Kuelekea mchezo wa kesho, mmejipangaje kuleta kitu cha tofauti na kile ambacho msimu uliopita mlikutana nacho?
Umesema msimu ulio?
Pita.
Ulikuwa mwaka gani?
Yeah.
Mwaka gani ule? Mimi mwenyewe sikumbuki.
2024 20.
24 25. Na hii ni ipi?
5-26.
25 26.
Sahihi kabisa.
Ah, kaka vipi bwana? Wewe ulizaliwa na ndevu?
Hapana.
Ah, sasa sisi ilikuwa baadaye. Ni kwamba mechi iliyopo mbele yetu tunajua umuhimu wake. Tunatambua na tunafahamu tunacheza na timu ya aina gani, yaani wachezaji wa aina gani, wenye uwezo wa aina gani. Kwa hiyo tukienda kwenye kanuni hasa za fair play, kwanza tunawaheshimu Simba kama kanuni inavyotaka, lakini tuko tayari kucheza na Simba kesho, tushindane. Baada ya mchezo wa kesho, hayo matokeo mengine ndio tutajua, wote tutajua, au sio? Vinginevyo hapa tuingie kwenye kazi ya taaluma ya utabiri. Nani ana taaluma hapa? Nani mjukuu wa Sheikh haya hapa ambaye anaweza katabiri? Ninachoweza kuambia ni kwamba tumejiandaa vizuri kuja kushindana na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunaitambua Simba uwezo wake na ubora wake, na ndio maana sisi tumefunga safari kutoka Ruangwa kuja kucheza na Simba kesho. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Simba yamekamilika. Tuombeane heri tu inshallah. Mungu atujalie tulale salama, tuamke salama, kesho watu wakapate burudani.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, kwanza nikupongeze kwa ushindi alama 4 katika michezo miwili iliyopita kwa nyumbani. Huu ni mchezo wa tatu mnakwenda kucheza away dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Tukirejea michezo iliyopita kwenye matumizi ya nafasi hususan katika eneo lako la ushambuliaji, kesho dhidi ya Simba Sports Club tutegemee ufanisi kuongezeka kwenye kutengeneza nafasi ambayo timu yako imekuwa ikitengeneza na kubadilisha kuwa mabao.
Ndio. Ile ni jambo jema, lakini nataka kuambia kitu kimoja tu. Unajua kila mechi ina approach yake, ina game plan yake, na hiyo ina depend na opponent wako yukoje. Kwa hiyo hilo swali lako ni jambo jema unapotengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo inshallah kesho tukitengeneza nafasi basi tutatumia. Nategemea nitakuona tukitumia nafasi ile na wewe utashangilia, sio? Basi Mungu akubariki sana.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Umemaliza?
Umemaliza. Sasa ni wakati wa kumpisha mchezaji naye kuweza kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Ah, niwage basi. Asalamu alaykum.
Naam, ni mwalimu mkuu huyo wa kikosi cha Namungo Juma Ramadhani Mgunda akizungumza namna ambavyo kikosi cha Namungo kipo tayari.
Imani na mioyo ya mashabiki wa Simba Sports Club. Ukiwa kama mchezaji, unazungumza vipi hasa kuelekea kwenye mchezo huu ili kuhakikisha ya kwamba mnakwenda kuwaumiza tena Simba Sports Club kuelekea kwenye mchezo?
Kubwa mimi nataka niseme ni tunajua tunacheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Tunawaheshimu Simba, tunajua ni timu aina gani. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tupo tayari kupambana.
Swali la tatu na la mwisho kwa mchezaji.
Abdalla Mfuko, kwanza nikupongeze ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza nafasi ya ulinzi. Michezo miwili iliyopita yote hamjaruhusu bao na ukiwa kama kiongozi katika eneo hilo la ulinzi. Unakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza eneo la ulinzi, ni tahadhari zipi ambazo umejiandaa nazo?
Na tumeelekezwa jinsi ya kucheza huo mchezo. Tunajua tunacheza na timu aina gani.
Nikushukuru sana wewe pamoja na mwalimu.
Asante sana.